Wa Kilifi na Pwani na Kenya. Tunaelewana? Gavana aliyeko si gavana wa Kilifi. Gavana aliyeko ni gavana wa watu binafsi. Walikaa wakasema you cannot bend Aisha Jumwa. Huyu ndo mtu boze boze hundimaye kumuzanya na hukahendage hukilifi. Lakini Jumwa kavidimikika. Inanipa uchungu Kilifi. Watu wako na kaunti zao. Kilifi yetu hii imekuwa branch ya Mandera. Nataka niwaambie, ninasimama kuiclaim Kilifi, kuirudisha Kilifi kiwe Kilifi County. The decisions that are made in Kilifi County, yule anayetufanyia maamuzi sio mtu ambaye anastahili kutufanyia maamuzi. Gavana amekuwa hayupo, ofisi yake mwenyewe mpaka manyasi yamejaa hapo kuonesha huyu mtu alipotea kitambo. Nataka niwaambie hivi, mimi kama Aisha Jumwa nawaahidi ya kwamba tutazilinda rasilimali na mali za watu wa Kilifi jealously. Madini yale ambayo watu wa Ganze walibarikiwa nayo yanaenda kufanya wengine matajiri, wakati watu wa Ganze wanaishi katika uchochole. Wameshikana kutumaliza, lakini nataka niwaambie kwa uwezo wa Mungu na hii timu ambayo iko hapa, tutaikomboa Kilifi, tutaikomboa Kenya. Wamenipa vitisho, vitisho, na naomba muwe tayari, kwa sababu hivi sasa wanasema wamepoteza kura kila mahali, wameitegemea hii Coast. Lakini nataka niwaambie watu wangu wa Coast, kura yako ni kama ya mtu wa Central, kura yako ni kama ya mtu wa kule Rift Valley. Sisi zetu hapa kama ndo wamezitegemea, nataka niwaambie watalamba lolo. Watafanya nini? Watafanya nini? Ati walikuwa wanasema tunangoja siku ile Aisha atatangaza ndo atatujua sisi ni kina nani. My friend, mimi wakati niliposimama na Raila Odinga niliwekwa ndani mara za kuhesabu. Wakati nilishikana na William Ruto niliwekwa ndani mara nyingi sana. Wale wanaojipiga kifua kwanza hawajawahi lala ndani hata siku moja. Kwa hivyo wao kama wanajiita mabepari wakaonje seli kwanza. Mimi nilikuwa kule the Pangani 6, mimi nilikuwa mmoja wao. Nikaja hapa kwa sababu nilikuwa na Mheshimiwa Ruto, nikaekwa ndani mara kadhaa. Na hivi sasa kama ilikuwa yeye pia amepanga, mimi nataka niseme ya kwamba watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu, nataka musimame kidete na tuwaambie tukitoka hapa ya kwamba tumeamua. Wanavyosema, wanasema wanataka siasa za amani. Wakifanya mikutano yao wafanye, na mimi nikifanya waniruhusu nifanye. Tunaelewana? Tuko pamoja? Niseme nsiseme? Nataka kuambia watu wangu, huyu Stephen Kalonzo Musyoka na ile timu yote ya United Alternative Government. Mimi nataka muniangalie, niwaambie kule tulikotoka, kama haikufaa rangi kwenye ukuta, chokaa ni kazi bure. Tunaelewana? Kama haikufaa rangi kwenye ukuta, chokaa ni kazi bure. Mimi Aisha sitakuwa mwingi kuzidi hapo. Nataka niwaahidi ya kwamba tutaitunza heshima ya wafanyikazi wa kaunti na tutawasupport wafanyikazi wa kaunti. Tutahakikisha tuko na maji ya kutosha. Tutahakikisha mashamba yetu tumeyalinda. Tutahakikisha tumerudisha physical discipline katika bajeti zetu. Tunaelewana? Hivi wamekaa kila wakati wanasema wana empower kina mama. Zile pesa za wezesha zinaenda wapi? Milioni 300 kila wakati. Mimi mutaniambia niseme nini? Mutaniambia niseme nini? Niseme nini? Nisikie hapa, munasema nisemeje? Munaniambia niseme nini? Kilifi County tuseme nini? Kilifi County nisemeje? Kwa sababu watu wangu wamesema, I, Aisha Jumwa, today I declare that me and all the people of Kilifi are now the proponent of one-term movement. One term, one term. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Tukae ili nimwalike mheshimiwa. Tukae. Watu wa Kilifi harambee! Watu wa Kilifi County harambee! Watu wa Kilifi County harambee! Watu wa Kilifi tunasemaje?
One time.
Ati nini?
One time.
Ati nini?
One time.
Ati nini?
One time.
Asanteni sana. Asanteni sana. Waswahili waliimba wakasema, uliposema mimi ni basi, kuna walosema watanipata lini. Usione so, sema nao, mimi kwangu no, sina haja nao. Kwa hivyo mimi nataka nichukue nafasi hii Niseme ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo, ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kwa sababu ya utulivu, na kuheshimu kwa sababu ya utu na ubinadamu. Wewe siku zote umesimama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Umesupport viongozi hapa wa ODM, manake bila wewe hawangeweza kushinda, lakini umesimama kidete. Mimi nataka nichukue nafasi hii sasa.
Tuache mambo ya no, wacha tuweke ngoma kidogo. Tuweke ngoma ndio wamalize mambo ya wacha ngoma iendelee.
Haya, simuniruhusu kwanza nimwalike.
Ingogere kusafina mikahunda. Nawe mikahunda bakimonda ni usimbole buleo. Kila kitu naambiwa. Eti jamani zapo watu nyumbani vile kunuka kunyana vosigara kunyata chauli za jifungo yangu. Na ulola. Mbole pewa kwa bango. Mbola kuno mbola. Mbola kuno mbola konze mbola.
Haya, asante, asante, asante. Haya, asante sana. Watu wa Kilifi harambee! Watu wa Kilifi harambee! Nataka nichukue sasa kwa heshima tusimame. Tusimame sisi wote. Nataka nichukue nafasi hii kwa heshima kuu niweze kumwalika Rais anayekuja ili aweze kuja kuhutubia viongozi wa Kilifi County. Karibu sana Your Excellency Daktari Stephen Kalonzo Musyoka.
Utaipeleka?
She.